Basi mimi kwanza nataka niseme kwa watu wa Maara na watu wa Tharaka Nithi, asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Watu wa Maara na watu wa Tharaka Nithi, leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Tunaelewana? Leo hapa nimekuja mambo matatu ya muhimu. Sawa sawa. Jambo la kwanza, mulinieleza wakati nilikuwa hapa ya kwamba bado tuko na nyumba nyingi haina stima Tharaka Nithi County. Si ni kweli? Na hii Tharaka Nithi County ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya stima. Si ni kweli? Sasa sikizeni, mbali na ile tuliweka mwaka uliopita na hiyo mwaka ingine, mwaka huu na baba yao huyu mjumbe wenu anajua, ndio, na Jiji mjumbe wa kule chini anajua, na Pato mjumbe wa hapa Chuka Igambang'ombe anajua. Mwaka huu tunaanza leo na waziri yuko hapa, tunaenda kuanzisha hapa Chuka hapa chini, tunawapatia milioni 720 kuunganisha nyumba 7,500 mpya. Mnanielewa jameni? Wacha nirudie. Nimesema hivi, tumeweka pesa ya serikali kuunganisha nyumba za watu wa Tharaka Nithi 7,500 mpya kutumia pesa ya serikali milioni 720. Na hiyo kazi tumekubaliana na waziri na PS wake Bwana Wachira ya kwamba hizo manyumba 7,500 iunganishiwe stima kabla ya Novemba mwaka huu. Kila nyumba iwe imeunganishwa stima kwa hawa 7,500. Tumekubaliana jameni? Na kwa sababu hii Tharaka Nithi ilibaki nyuma kidogo, nimeambia wizara katika program inayofuata hapo mwezi wa 9, mwezi wa 10, pia tuwaongezee milioni ingine 400 ndio tusukume wale watu watapata stima mpaka watu 12,000 manyumbani kwao. Tumekubaliana jameni? Na tumekubaliana na waheshimiwa wabunge, kila mjumbe na MCA watatusaidia kutambua kijiji gani haina stima, sehemu gani haina stima, ndio tupeleke stima huko, tuongeze mwangaza, tupunguze giza, shetani atoroke. Watu wa Tharaka Nithi, si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tulete mwangaza, tuongeze stima, giza ipotee na shetani afanye nini? Pia shetani ahame, si ndio? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Tharaka Nithi kwa sababu wakati nilikuja hapa mlinieleza mnataka, tulisema kazi ni kazi, na hata ile ya sokoni ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Na nimekuja hapa maneno ya soko, na soko ni muhimu sababu mbili. Namba ya kwanza, wakulima wetu wakilima shambani, kama hakuna soko ya kupeleka hiyo mazao yao, watakwama na hiyo mazao yao. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, kama hakuna mahali pazuri pa kuuzia, pia wafanyabiashara wetu watakwama. Na ndio sababu hiyo Kenya mzima tumesema tunaweka mpango wa kujenga masoko, na ndio sababu nyinyi watu wa hapa Maara, watu wa Chogoria, hii soko hapa tunawajengea na milioni 112 kutengeneza hii soko, ndio wakulima wenu wa hapa na wafanyabiashara kina mama mboga wakuje wafanye biashara yao hapa kwa hii soko. Hapo ndani tutaweka storage, pale ndani tutaweka cold room, pale ndani tutakuwa na mahali ya kuuza, pale ndani iko ICT hub, pale ndani iko social hall, pale ndani iko crusher. Hata wewe mama ukiwa na mtoto mdogo tutakupatia room hapo, unanyonyesha mtoto na unaendelea kwa kuendesha biashara yako.
Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Si ndio? Kwani mama akiwa na mtoto iko makosa? Si akuje hapa sokoni na mtoto wake? Tumetengeneza karoom hapo ndani. Mama anaenda hapo ananyonyesha mtoto, anamalizana, anakuja anaendelea na biashara. Si ndio? Na hata nyinyi wazee mpunguze maneno kidogo ndio mama wapate nafasi ya kufanya kazi nyingine. Ama namna gani jameni? Si tunasonga tukisonga? So hii soko yenu hapa, huyu baba yao ameshinda kwa ofisi yangu akinisumbua. Akisema hii soko ijengwe. Si ndio? Na mimi nimetoa amri kwa waziri wangu Alice Wahome, hii soko ndani ya miezi 3 iwe imekamilika, au wafanyabiashara wanataka kuendelea na biashara yao kule. Watu wa Maara mko tayari? Na nikimaliza hii soko na handover kwa Muthomi Njuki aendelee kupanga wafanyabiashara kule ndani. Na sio hii soko peke yake tunajenga. Mnajua naenda hapa chini, hapa Chuka, pale sokoni mahali tunazungumza hapo. Pia hapo tumeweka pesa milioni 350 kujenga soko kubwa kuliko hii. Si ndio? Tunaelewana? Kwa sababu tunataka kuhakikisha market infrastructure itakayosaidia kilimo na kusaidia wafanyabiashara. Tulisema mama mboga afanye kazi mahali kuna maji, kuna usafi, kuna storage, kuna cold room na kuna mambo ya hygiene. Tumekubaliana jameni? Nikitoka hapa naenda pale. Si mmeona pale tunajenga soko pia pale Chuka? Na nimetoka soko ingine tunajenga kule Gatunga, na soko ingine tunajenga Marimanti, na soko ingine tunajenga mahali inaitwa Chera, na soko ingine tunajenga mahali inaitwa Shagariga, na soko ingine mtatuambia mahali mnataka tujenge. Tumeelewana jameni? Hapa hapa vile vile tuko na program ya affordable housing. Na hiyo program ya affordable housing inatusaidia kupanga ajira ya vijana. Na vile vile inatusaidia kupunguza ile mashamba inakatwa katwa ya watu kuishi, tuweze kuishi kwa affordable housing. Mashamba ile iko tutumie kuzalisha chakula, tusiwe na njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana watu wa Maara? Tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa tena mambo mengine ambayo inawahusu mambo ya barabara. Kuna barabara zimetusumbua hapa, zilikuwa zimekwama. Wiki hii tumetoa milioni 320 kukwamua barabara zenu. Na mimi nataka nikubaliane na viongozi wenu, priority roads tutakubaliana ni gani, kwa sababu pale nyuma kwa miaka karibu 4 tumekuwa na matatizo ya pesa ya kutosha ya kutengeneza barabara zetu. Uchumi ilikuwa imekwama, lakini kwa mapenzi ya Mungu tumekwamua uchumi wa Kenya. Sasa ile inflation ilikuwa 9.6, tumeteremsha chini iko 3.5. Ile dola ilikuwa imefika 165, tumeteremsha chini iko 128, 129. Ile matatizo ambayo tulikuwa nayo ya foreign exchange, sasa nuko na karibu $10 billion ya foreign exchange katika taifa letu la Kenya. So our economy is now strong, and it is because of the decisions we made over the last 2 years. And because our economy is now strong, we can concentrate on nation building. Tutajenga barabara sasa, tuweke stima, tujenge masoko na tuendeshe taifa letu la Kenya. Watu wa Chogoria tuko pamoja jameni? Mnasema tuendelee? Mimi najua nyinyi ni wakulima wa chai na kahawa. Ni kweli ama si kweli? Hapo kwa kilimo ya chai Mungu ametusaidia. KTDA tumewasaidia, tumewapunguzia gharama ya mbolea. Sasa ile mbolea walikuwa wananunua 5,000, sasa wananunua 2,500. Wakulima wengi wanatumia mbolea. Tumezalisha chai zaidi mwaka uliopita mpaka pesa ikaongezeka by almost 40 billion shillings kwa mambo ya chai. Ile kilimo ya kahawa ilikuwa imetekwa nyara na matapeli. Mtu mmoja alikuwa na leseni ati yeye ni mila, ati yeye ni broker, na yeye ndiye ananunua kahawa huko kwa Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja anachukua kahawa yako anasema iko grade ya chini. Wewe ukiondoka anapandisha grade kwa sababu yeye ndio mila na yeye ndio broker na yeye ndio mwenye kununua. Mnaona ile ukora ilikuwa hapo?
Hawa makatel wote nimewafukuza na nimesema mtu anapatiwa leseni moja. Kama wewe ni broker tutakupatia leseni moja. Kama wewe ni mnunuzi tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni mila tunakupatia leseni moja. Hakuna mtu ambaye atateka nyara tena kilimo ya mambo ya kahawa. Ndio sababu munaona bei ya kahawa ambayo ilikuwa shilingi 40, shilingi 50, shilingi 60 mwaka mmoja iliyopita, mwaka huu kahawa ni 110, 120, 130 kwa sababu tumefukuza wakora wote. Tunaelewana jameni? Si niliwaambia nitanyorosha hawa watu? Na niliwaambia mambo yao ni matatu. Hii matapeli wote wakora hapa katikati. Si ndio? Aidha wahame Kenya ama tuwafunge jela ama wafanye nini? Tumekubaliana? And I want to assure you, sasa kilimo yetu ya kahawa iko imara na tutahakikisha, na nimemwambia Waziri Mutahi Kagwe ya kwamba hiyo maneno ya kahawa hatutaki irudi nyuma tena. Tunataka kilimo iweke pesa kwa mifuko ya wakulima. Ile tulikubaliana guaranteed minimum return ya mambo ya maziwa, tumesema minimum 50 shillings alipwe mkulima. Wale watu wengine wang'ang'ane na shilingi 3, shilingi 4, shilingi 5, brokers na wale wengine sijui transporters na kila mtu. Nyie mnanielewa? That is what we are doing so that agriculture pays na wakulima wanapata bei yao ya sawasawa na tunaenda mbele. Ninyi mliniambia pia nipange maneno ya masomo ya watoto wetu, si namna hiyo? Si ndio? Mliniambia nipange masomo ya watoto wetu, na ndio sababu maneno ya CBC tumenyorosha. Maneno ya walimu, tumeajiri walimu wapya 76,000, the highest number of teachers hired in the history of Kenya, kwa sababu tunajua elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ile mtihani inafanyika, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga wanafanya mtihani moja, kwa sababu that is how we create equality. Na ndio sababu tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya masomo, ndio kila mtoto wetu apate nafasi ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya atabaki nyuma. Na ndio nimetoa amri kwa Wizara ya Elimu na waziri yuko area, wakutane na governors kina Muthomi Njuki hapa next week, wakutane watengeneze mkataba, kwa sababu yule controller of budget alisema ya kwamba ati county governments wasitoe pesa kwa mambo ya basari, na hiyo mimi sikubali, kwa sababu pesa ambayo county zinatoa inatoa kwa watoto wa Kenya, si namna hiyo? Na hakuna mtoto wa county ama mtoto wa national government. Sisi tunasema basari itoke kwa national government, basari pia itoke kwa county governments. Kwa hivyo waketi chini next week wakubaliane ili counties wasaidie watoto wetu kwa kuwapatia basari vile national government inatoa, ndio watoto wetu wote wasome. Tumekubaliana watu wa Chogoria, mnasema tusomeshe watoto wetu, tupeleke Kenya mbele. Na nyinyi watu wa Tharaka Nithi, mimi nataka niwaambie asante sana, mumenipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki anisaidie kupeleka mambo ya Kenya mbele. Si namna hiyo jameni? Mimi nawashukuru sana, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kama kiongozi wa taifa hii, mimi nimesema hakuna jamii iko Kenya hii kimakosa. Hakuna sehemu ya Kenya iko Kenya hii kimakosa. Ni mapenzi ya Mungu. Jamii zote zilizoko Kenya ni kwa sababu Mungu amependa hivyo, na kwa sababu nyinyi kwa mapenzi yenu, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio rais wa Kenya. Nimesema nitaunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka sehemu zote, kutoka kaunti zetu zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje jameni, watu wa hapa Tharaka Nithi? Mnasema tuunganishe Kenya? Mimi na huyu muungwana, huyu profesa, tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja, tutembee pamoja. Si umoja ni nguvu jameni? Tufanye mambo ya masomo, Tuweke kilimo, tuunganishe stima, tujenge soko kama hii, Kenya isonge mbele. Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa mkono. Wale wanasema tuunganishe Kenya. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana. Hii ni gani hii? Hii ni pindua hivi nione. Pindua the other way. Ehe. Haya, Muraga. Muraga TTI. Hii Muraga TTI. Maneno yenu ni gani nyinyi watu wa Muraga TTI? Haya. Mnasema mambo yenu ni hostels kwanza. Mimi nataka nimwambie Waziri Alice, Waziri Alice, tulishatangaza mambo ya hostels ya TVET zetu. Mimi nataka kama hatujatangaza TVET, kama hatujatangaza hostels ya Muraga, tutangaze hostels ya Muraga kwa sababu sitaki hawa vijana waishi mahali ambapo sio mahali mzuri, wakuwe na hostels ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Tumekubaliana? Na hiyo kazi ingine mmesema yote tutashirikiana na baba yao hapa. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Mnataka Muraga iwe National Polytechnic? Lakini sasa niwaulize. Ngoja. Sasa niwaulize. Si ndio? Si mnajua iko taratibu inafuatwa. Tufuate hiyo taratibu. Mtaratara hiyo tuweke mpaka mupite mtihani ndio nifanye National Polytechnic. Bas waziri ataanza hiyo mtihani ndio tuweze kupandisha college yenu. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii jameni, nimuulize Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, atusalimie.